Jaza.
Eh.
Hata useme action.
Nenda tu kama nime jump in.
Lakini ni IRL in real life, hakuna action.
Una.
Act ka director akishasema action na akisema cut, game over. Hata off day mu kwa fresh fresh.
Leo kijana famous.
Kijana msanii.
Famous guy.
Young and beautiful, young and handsome.
Famous nigga.
Young and
Huyu kijana anadai kuwa famous, msupport bana. Asiwahi rudi huku chini.
nataka kuwa famous.
Hivyo ndo nilisikia ukisema ama.
Nataka kuwa a fucking superstar, not famous.
Same case.
Kuwa famous ni kitu inakaa local.
Fame, nataka fame.
Fame inakaa wasanii wadogo.
Mm.
How to become a fucking superstar. Hapo tuko welding. Hii ni wale wanapenda chuma. Wa? Hiyo katika hustle za watu. Wa? Wacha nikwambie.
Mm.
Unaona hiyo grinder?
Eh.
Hii sasa hii. Hey, bro, hiyo kitu ni risky kaa si. Hii kitu nishaona ukiangalianga hiyo stuff si record katu record CCTV.
Mm.
Sasa kwa time kwetu pia tutakuwa na welding.
Eh.
Hiyo disc yake kwa time fulani ishaitokana.
Mhm. Mhm.
Hiyo disc inazunguka kukatakata hiyo stuff. Ishaitokana. Nakwambia ilikatakata msee. Wa! Bro, si home kwetu, alikuwa na like ilipita hivi kwa mkono.
Wapi hapo? Like ilimkata wapi?
Sasa yuko unanipata hapo kweli? Ah, sasa sikuonesha.
Hadi ile?
Ilipita hivi kwa mkono, ikarudi ikakata hapa hivi, ikapiga hivi uso hadi hapa, hadi macho kidogo tu, yani ikatiki.
Mm.
Yaani nasikia tu pra. Buda, acha nikwambie, damu ilikuwa inamwagika. Bro, hii kitu hadi hata I guess hapo ndo unajua mtu zile mtoto anafanya fanya home ndio unasikia kufanya.
Mm.
Sasa kama unapata kama mzee wako alikuwa mtu wa mjengo, pia unajipata ukifanya fanya mjengo.
Eh.
Sasa kwani kulikuwa na welding.
Mhm.
Hiyo kitu ilifanya hata nikachukia welding ya maisha na roho tu yangu yani. I fear that thing.
Hey, na huyu mzee alisurvive.
I'd survive, imagine. I'd survive, imagine. Ai, mtu kabla akufe naye mtu nikaa anakuwa na two lives venye tu hatujaijua.
Manze. Kaski yako haijafika, haijafika.
Ah, kasi yako hajafika. Haya, hiyo ni kesi ya kwanza.
Kweli.
Kesi ya pili, mzee alikuwa ameshika tu hivi. Sasa different person.
Eh.
Amekaa ameshika hivi chini. Hiyo stuff, hiyo mkono hiyo grinder huwa ina rotate. Hiyo mkono ya shikiongo hapa.
Eh.
Ika rotate kama ameshika hivi. Hii hako ameshika hii.
Mhm.
Ikakuja ikakata hapa shia. Mpaka saizi vidole zake zinakaanga hivi. Haizi fungua. Like ilikata veins.
What the fuck?
Hiyo kitu naiogopa tu kaka si. I fear that shit. I fear that shit.
What the fuck? What the fuck?
Kazi ni mengi kufanya lakini yo welding na naogopa tu grinder. Lakini kwa kitu moja nimekuja ku notice.
Mm.
Hii Nairobi hustle ya mtu unafaa tu kurespect hustle zote za kila msee. It doesn't matter ni hustle gani anafanya.
Kweli. Kweli.
Hata kama msee anakota chupa, mwingine ananoa visu.
Respect that thing, man.
Watu respect tu hustle ya kila msee. As long as hiyo hustle msee inammakia sense design mpaka inamlipia rent and ana survive tu Nairobi ama ana survive tu any place anywhere. Hata kama ni huko ushago ama wapi. Unafaa kurespect hiyo hustle msee ka fuck it.
No cap, no cap, no cap, man.
Unafaa kurespect. Wah! Bro, kuna watu wana struggle huku nje yani. We? Kuna watu wana struggle sana. Wana struggle design ile tu ku hand to mouth, ila si ati ni kusave. Lakini kitu najiuliza ni kama bei ya nyanya imefika hapo. Hiyo ni bei ya nyanya tuna ufala hii barabara ya Ruiru hakunanga space ya kutembelea. Hiyo ndio ujinga huku. Kama ufala kama ni nyanya imefika hivyo 360 ama 130.
Tatu. Moja ni dhati.
At least ghetto iko fiti ni 10.
Yaani bei ya nyanya tuna complain hivyo.
Ni 10 bob.
Gari tunaweka mafuta aje?
Man, itakuwa tricky.
Saa hizi watu wana mimi sasa hizi hata kusave ni ngumu. Naambia landlord nimechukua pesa yake kubuy nyanya amini.
Bana.
Fuck it.
Yaani nimenunua nyanya pesa ikaisha.
Nyanya ukibuy za ukiwa unatumia nyanya kaa tatu kwa siku. Hata sema si tatu. Tatu ni watu wanapika tu supper pekee yake kama mimi. Sasa wanapika lunch na supper.
Unatumiaga nyanya tatu?
Watu wanatumia nyanya mingi.
Wewe unatumia ngapi?
Situmii nyanya.
Napikanga aje bila nyanya?
Nilihama kwa tomato paste.
Hey! Ah, hiyo kitu inaonjaje?
Tomato paste.
Eh.
Si tomato sauce. Unajua hiyo ndio difference hamjui. Kuna tomato sauce ya chips na kuna tomato paste.
Eh.
Tomato paste ni nyanya tu actually. Ndio tu wameweka tu ma chemicals and stuff.
Imesiagwa.
You obviously haiwezi kuwa origin.
Eh.
But iko fiti.
Na ina last how long?
Ah? Hii ni tomato paste.
Eh.
Tomato paste ukibuy ambayo unapika hata siku mbili. Mimi nafunza survival tactics huko nje hamtaki kusikia.
Acha. Jamani.
Eh, cameraman unajulikana hadi Ruiru.
Bana, bana.
Ah, yeah. Hii kamera haijasumbua tena.
Best cup.
Iko best. Hii shetani hataki to spread the gospel about the presence of God. Lakini na feel tu wasee wanafaa tu kuwa kwa kingdom ya God yani. They should seek the kingdom of God. That's what I feel as for me. That's what I feel as for me. Ukiseek the kingdom of God ni kama kwa keja mkoro wako yani. Unaona kwa kingdom of God.
How does it feel being in the kingdom of God?
It's like being in your parents' house.
And how does it feel like being in your... We want you to explain further.
Like hauna pressure. Hauna pressure ati oh, like uko tu sure to God ata provide. Uko tu sure God atakuprotect. Like ile burden tu fulani mtu anakuanga nayo ya pressure and anxiety ya hii life. Au unanga yani si kama mimi nikiendanga ushago. Sinanga hizo ma pressure zote. Sinanga. Juu na feel tu yani mkoro atasort. Atasort. Lunch. Mimi kazi yangu ni kuamka. Napiga piga shughuli zangu hapo, nalisha ng'ombe, nachunga kondoo. Najua supper iko. Like sina pressure ya nini, like na feel tu hivyo. That's how it feels being in the nini. Nikaa kuwa na unaona sasa venye mzae wako unajuanga ukuwa mtoi. Sasa venye ukuwa mtoi ulikuwa unapigangwa, maybe unabuliwa, lakini ukijua mzae wako unapata confidence.
Yeah.
I guess hiyo ndio confidence mtu na feel niko nayo ilikuwa kwa God. Unapata?
Hata any circumstance ikuje bado
Na yani siogopi mzae wangu wako.
unaihandle tu.
Eh, mzae wangu wako. Hata Yobu niambia nataka kupiga, nakwambia ai, unajua babangu nani wewe? Like type of shit, type of shit. Unapata?
Unajua Mungu naomba wewe.
Unajua Mungu naomba nani wewe? Wewe unaniambia nini wewe?
Niambia nini?
Na sasa nashuta IRL. Wewe unaniambia nini? Wewe unaniambia nini wewe? Ati utachoka, nachokaje bro?
Vile inafaa, vile inafaa, vile inafaa, vile inafaa, vile inafaa.
Nachokaje bro? Like yo, it feels nice, yeah, it feels nice. People should seek the kingdom of God first.
Man.
People should do that. It is so relieving. Yani hauna stress. Kama mimi sinanga stress.
Take the kingdom of God first.
The rest shall be added unto you.
Kwa hiyo unaga stress, hakuna mtu anaga stress hii dunia.
Wallahi. Unaona hiyo stress ya
Hiyo nao umetuchocha.
okay, si ati niko stress free obvious. Usipokuwa na stress pia huwezi kuwa na progress kwa hii life.
Bila
Bila stress fulani, kana ka pressure fulani kutoka comfort zone.
uko comfort zone. Yeah.
So unamaanisha aje? Ile stress ya kwambia aje? Stress about my future hiyo inisumbui. As long as I'm doing my part. Like unajua kuna ile pressure fulani maboys wanakuanga nao. Of which hata I know hata mimi sometimes nakuanga nao. Hiyo tu fulani sema na hii kitu itajipa kweli ama kazi ni kutembea tu daily.
Yeah.
Sasa tunakuanga ndio sawa.
Yukuwa, hapenia msee.
Hiyo kuwa. So like hiyo kitu sasa sana hainiattack sana siku hizi.
Kweli.
Like Na mimi tu na play my part, na show up kwa mashughuli zangu, then hiyo ingine naachia tu God. Unapata? So hivyo hivyo tu nakwambia, yani si ndio stress fulani. Juu mayouth wengi apart from drugs huwa wanafall kwa depression ya progress. Especially sisi kama wanaume. Kwanza unaangalia mayouth wenzako unaona fuck watu man. Hawa watu wana grow na mimi sina shit. Yo bi unapata wenzako huko wako kwa studio daily.
Yeah.
We bado hujaingia studio. Unapata?
Bana, naelewa.
So wewe unataka sasa hiyo ndio depression inakuanga. No, but wewe asonga saizi unajua mi bora naandika mistari zangu na perfect. Uko na ile tu ile confidence fulani. Kuna time inafika tu hivi. Mtanitambua. Baadhi niko nazo already. Unasikia? Sasa kuna hiyo tu confidence tu fulani mtu. I guess I don't know, but I'm sure. It feels nice. You know kitu nimelearn hii weekend sana sana. You know the first thing nimelearn hii weekend. It is so super super, it's amazing, yeah.
How often do you read the Bible?
Out of 10.
How often?
I won't lie. I don't read the Bible every day. But I read the Bible by day, like a lot, but not every day. Like kwa siku hizi kuna Bible tu kwa simu inakuonyesha tu notification hapo. So mimi nikionyesha kwa notification ya Bible hapo. So mi wanakutumianga verse kama sema ka John 3:16 type of shit.
Yeah.
So kutumianga Bible. So this is what I do. Kuna ka verse kamewekwa hapo kamoja. But mimi nataka kujua hii verse mbona iliandikwa hivyo. Unajua kuna venye mapasta huwa wanakuwa wamequote mahali tu fulani kwa Bible ya kuchanganya watu. Like unapata imeandikwa, ukiangalia ukisoma hapo hivyo some few verses before kuna kitu imefanya ndio ikasemwa. Siko unanipata? Like
Explain further. Huh? Like
sasa kama kuna verse gani? Maybe sasa nikutafutie verse uone. Maybe sasa nikutafutie verse. Kuna verse
verse mbili tatu.
kumaster sijamaster. Sijafika hapo.
Tricky.
Sijafika hapo kwa kumaster ati verse. Lakini niko na verse kadhaa like najuanga pastors wengi wanakuwa wamequote ka part fulani. Lakini ukisoma tu before iko na vitu unafaa kufanya. Iko na vitu unafaa kufanya. Ndio nini? But nikuulize, una feel ukipata sasa kaa kitu kama 1 million. Tithe unaweza peleka kwa church ama unaamua kusaidia the needy, una prefer gani?
Saidia the needy.
The needy. Una kwako.
Ya kwangu. Kwangu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mimi sitaki kupea.
Why? Why not?
Juu hata mimi niko mixed hapo, hata mimi sijuaki. But kwa Bible imeandikwa tithe inafaa kupelekwa kwa church.
Eh. Baidha, ni ukweli. Bible inasema.
Kwa church. Then the church they will decide, no, we know on how to use it. So like wataamua, wakiamua hiyo do watachukua wapelekea wasee fulani wa maybe children's home, hao ndo wataamua, lakini unafaa kupeleka kwa church.
Yeah.
Lakini sasa lakini by the way unafaa kupeleka tithe.
Ati unafaa?
Unajua tithe is the only place God amesema tumtest.
Ati ndo amesema
Tumtest.
tum kumtest.
Tumtest.
Testing as in,
Kumjaribu kwa tithe. God amesema ukitoa tithe, mjaribini muone akifungua milango.
yeah. Hiyo nayo ni ukweli.
I bet you don't know that. Hivyo ndo alisema.
Hapa kwa kusema sijui, lakini najuanga tithing iko na umuhimu wake kutoa tithe.
Hivyo ndo imeandikwa. Hata God amesema, God himself said that. The only tithe to test me how I will open doors and windows for you.
Yeah. Do some tithings.
Peleka matithe, peleka matithe. Peleka matithe. Ngoja, anajaribu kunipigia hapo. Wewe simu yako umeweka silent.
Hii dunia tulipewa nini? Tulipewa free will, si ndio?
Eh?
Tulipewa free will.
Hii dunia tulipewa free will aje?
Eh. You have the free will to do anything you want.
I don't think so. Ndio maana kuna Ten Commandments.
That was hiyo ilikuwa Old Testament.
Ingekuwa free will to do what you want, ungekuwa thief, ungekuwa
Kuna kuwaga na free will.
yeah. Mimi hapo ndo sikuelewi.
Free will ni you can do anything you want, but in the end kuna judgment. Siko naelewa.
Oh, Kuna hiyo part.
Like
Kuna hiyo part.
ukiamua uende na hii njia ni sawa, unaona? Mimi nikiamua niende na hii njia ni sawa, unaona? But in the end
Watu hujua kuna consequences of your action.
kuna consequences of the action you took ama the road you took. Sijui kama
Kama hivyo unaonyesha kuna free will, kuna free will.
free will iko.
Then there is a free will. Like you can do the fuck you wanna do.
Yeah.
Like oh, unataka kufanya nini? Wewe fanya tu, tutapatana. Nikaa tu utakutuka hiyo.
Yeah.
Unataka kunitukana? Ah, nitukane basi.
Na judgment imetuongoja si wote dunia mzima.
Imagine.
I feel itakuwa unaenda pale uko like you decided to do this. This is the way. You decided to do this. This I don't know, but to me
Kuna msee fulani nilikuwa nisikia akisema sisi tunangoja God akam, naye God anangoja tuende. Sasa sisi tunangoja God akam, naye God anangoja tuende.
Ati, anangoja tuende. Hey.
Crazy, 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 crazy.
No.
Kuna story fulani nilikuwa nasoma kuhusu entitlement. Friendship entitlement. Siko najua kitu kayo.
Hey, kwani nimeanza? Sikia du huku.
Oh, kasodhorot kamekaa. Kasodhorot kameweza kuingia ingia, kameweza ku kick in. Kasodhorot katosis. Unakuwa na ulcers. Watu huko na ulcers, hawa watu tunahurumianga yani. Mimi ningekuwa na ulcers mimi sijui kama ninge survive.
Unakosa kusurvive kwani wao wana survive aje?
Like hawa watu wakuli karibu kila kitu. Kuli maragwe, kuli mboga. Hey.
Tuna accept tu.
Like sasa okay. Okay, unaona kama ni kama tuseme aje? Unaona my normal food, my survival food. Hawa watu ndio wakuli. Sasa ningekuwa nakula nini sasa mokimo?
Lakini ni tricky kukua ulcers, man.
Ngori. Nilikuwa nakwambia
Ulcers huko siwa na nini?
ulcers. Sisi sijui.
One of it is stress.
Si ndio kitu sijaielewa.
Stress is,
Stress inakosaje ya ulcers?
I don't know, but nasikiaga inaweza lead to H. pylori. Nishaipata H. pylori.
Wewe.
Ni one of the nini ilikuwa niliambiwa sijui ni stress. I don't know. Hiyo time nilikuwa high school.
Ati stress. Stress inakosaje ugonjwa wa tumbo?
I think we need to do research. Hata mimi sijui.
I think I will do research on that. How does stress cause vidonda kwa tumbo? Stress kama kuna kitu inafaa ku affect the brain.
Ni brain, yeah.
Si tumbo. Ama brain na tumbo inapatania wapi? Nilikuwa nakushow kuhusu entitlement. Una feeling kama kuna kitu kama fake friends, oh family don't help you type of shit.
Fake friends. Utaikosa fake friends huku dunia. Hiyo ni ukweli. Facts.
Okay, fake friend kwako inamaanisha nini?
Fake friend ni mtu
Abu angalia hiyo bar ya sound kwa ina iko on.
sawa.
Oh.
To me fake friend ni msee like anajifanya mori lakini hata si mori. Behind the scenes.
Okay, si mori waje mtu ndio ujue mtu ni mori wako.
Yeah.
What are the categories of knowing this guy is a friend?
Unajua kuna mtu ako like amekudungia tu mask lakini behind the scene anakuplotia maybe hadi failure zako. He's a friend but he's a fake friend. Unaona? Ni best lakini ni fake friend.
Okay. Hakutaki.
Yeah.
Bila feeling msee before sema yeye msee ni fake friend. Ni watu umeka expectations za msee zako sana high kwa msee. Like before Yobi nikuite wewe ni fake friend. The expectation ilikuwa nimekuwa expect more than what you can offer.
Uko unapata?
Eh.
Like for example, maybe wewe si msee wa kusupport watu.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Like na hii kitu iko kwa kila msee by the way, ni kitu unafaa kuelewa. Not everybody is a giver.
Yeah, ni kweli.
Si ni kweli?
Eh.
So mi na, okay, wewe si giver, mi ni giver.
Yeah.
So ile time wewe itaka mimi ni show up, mimi nili show up for you, si ndio?
Yeah.
But ile time mimi nitaka u show up au uko show up.
Huku show up.
So watu umekuwa fake friend. No, that's not being a fake friend.
Na hiyo sijataja hiyo mahali.
I just chose someone who's not my character. Who does not match my character. Unapata? Like kama mimi ni giver ama kama ni giver, ungetafuta giver. Unapata? Usiite msee fake friend ati.
Na mi fake friend inakujia like mi ni giver, so maybe mwingine ata have to fake, kufake. Unaona hiyo kufake? Like una fake kitu yenye si we si, unaona? Ndo at least maybe ama maybe tuko ikanikaa tuko
Sasa unaona ukianza kuongea unaweza kuwa msanii sasa, kamera unaweza
ya design. Like unaweza fake kitu kufit mahali. So mse ni fake.
nakupata kuwa ni fake.
Yeah. Na pia naweza kuwa fake friend through it bado. Like ni mse tu wa kufake kitu.
It's a fake friend.
Fake friend ni mtu fake kila kitu ndo afit in koma.
A fit in kwa hiyo place.
Yeah.
Okay, nakupata. Unaweza change my perspective of seeing that, but mimi niko feel kama kuna fake friend. It's just that oh, you chose the wrong friend
Friend wako? No. No, no, no.
who was not supposed to be a friend, but he's not fake.
No.
He's actually a good friend to others. Hakuna msee mbaya.
Yeah. Kila mtu ni mbaya, ako na ubaya wake na ako na uzuri wake.
Like unaona bas, wewe ni mbaya kwako.
Hadi mimi niko na ubaya wangu, niko na uzuri wangu.
Bas.
Kila mtu.
Na sasa hapo unafaa una weigh, by kila msee ako na hakuna msee, nobody's perfect.
Eh. Yeah, kweli.
So unafaa kuweigh. Okay, Yobi ako na ubaya na ako na uzuri. So una weigh ni gani inanifavor mimi sana. Lakini nikifeel kuko na a lot of negative, kuacha.
Kweli.
Nikifeel hizi negative zako unaweza handle, unakuwa best. So exactly my point.
Yeah.
So kumaanisha before hii time ya kujuana, sasa before unajua kunakuwa na stages za friendship.
Yeah.
Kuna ile huyu boss tunajuana, sisi mabeste.
Yeah.
Kuna ile oya oya wagwan.
Yeah.
Sasa kuna ile oya ni aje nini nini. Sasa kuna ile bro oya kwani rada nini nakusumbua. Kuna different levels. So kuna level 1 2 3 onwards. Ina depend in how deep you are with your friend.
Yeah. Yeah.
So kuna level 1. Level 1 ni ile oya oya. Level 2 ni ile best au beste tu yangu huyo. Hatujuani sana, ni beste tu yangu.
Yeah.
I know nothing about him. Sijui kwao, sijui mamake nani. Sijui anafanya shughuli gani. Mimi ako tu best yangu, anakuwa na vibes.
Yeah.
Obule, obule. Kuna hiyo part.
Yeah.
Na hiyo inakuwa part ya kujua what type of a guy are you. Hiyo type ya kujuanga na aka Yobi aka nako aka nakasoma.
Yeah.
Future huyu boys hapana huyu Unasikia? Lakini anasema lakini Yobi pia anakuwa na kitu kingine ikoona hapa. Okay. Na future pia okay. So by the end of the day ukifika pale kwa life yako tu unaweza kujiambia na Yobi lakini ni mse type gani? Unapata? So wewe kumaanisha ukitaka kujiita fake friend, kumaanisha ulipita stage ya kuni master, kunijua, kunisoma.
I get, I get. Yeah. Yeah.
Nilipita stage ya kusoma, nikataka kurun kwa bro. So unakuja na realize huko bro, ai no jamaa si vile nilikuwa nafikiria. So kumaanisha I created a person in me that is not you. So hapa hakuna fake friend. Wewe tu huku nisoma, unijue. I just created an image that I think you are, but you are not that person.
But you faked it.
Si kufake. Acha nikwambia Yobi. Haukufake.
Eh?
Ni mimi sikutaka kukulearn. Siwezi patana na wewe leo, kesho nikute bro.
Ni kweli.
Siwezi patana na wewe leo, kesho anza kuniambia ati oya bro, unajua mama yangu man. Kwanza kunipa key details about your family.
Ni kweli.
Si kweli?
Eh.
Tunaanza na ni aje, nimekupea tu stages zote. So wewe kutoka wewe kumaanisha mimi niruka hii stage yote nikakuja hii part ya ile time niko nini, nikakuja kwambia wewe man, unajua mamangu ni mgonjwa man, nisaidie hapo 30K. Na sasa since you are that good guy, I'm the fake one. Ukanipatia, shika wewe uko na good character of giving. Unataka ngapi bro? 30K.
Yeah.
Shika hata hii 40, pelekea hata usimu, mpatie hizo matunda and care. Sawa. So unaona nisharuka hii stage yote nimekuja to bro. Siko unanipata? So wewe unafika time yako, wewe ndio uko na ngori. And who's your side? Tusharuka stage zote, future kwa hapa. Unaniambia future, unajua ni aje man. Uko na busy kwa hapa imekoma kiasi walai. Unaweza hata kadi 15K walai nakurudishia.
Yeah.
Nakwambia ai man sina. Alafu later unakaa una find out. Usikii future man ameokota kichele juzi, amekuta kitu katuso hivi.
Yeah.
Ameokota tuso. Amekunywa 15K. Sasa unaanza kusema nyeu jamani fake friend. Si, mimi si fake friend. Ningekuja tena ningekuja kukopa kuhusu mama yangu niambie bro. Sikujui hiyo venye, sikujui hiyo limit. Maybe nikukopeshe, lakini sikujui hiyo limit ati hii ndio nakupea. Unaona, sio una get.
Kuelewa.
Like ni hii stage yote ni ruka. Nikakuja, so siku fake ni fake. Ni wewe hukutaka kunijua. Saizi msesi bro akija niambia walai cheki iko na emergency, naambia kama mimi ni giver naambia fanya aje? Mimi siwezi kusaidia kwanza si bro. This is what I will do. Nakukopesha and make sure you return it by this due date. Unanipata?
Yeah.
So huyo msee already first thing first nishamtoa kwa ile peta alikuwa anataka kujiaka ya bro. Nishakutoa huko nimekurudisha wapi? Sisi bado tujuani hivyo sana. So with the time, with the time, with the time inafika mahali unasema sasa kichwa una notice kumbe huyu pia ni msee mngori pia, hata ni msee so sasa apart from hizo negative zake anaona kana za handle of which akona a lot of positivity. He's a giver like me. Akona side kama mimi. He's full of positivity, positive energy. So I feel huyu boys anaanza kuwa unanipata?
Kuna point. Kuna point, kuna point, kuna point.
So hakuna kitu kama fake friend. No, uliruka two stages.
No, no, no.
Ati huyu jamaa alikuwa na fake ndo alipata, haku fake, wewe ndio uliruka two stages.
So kuna tu fake. Nika fake kukua wewe, hiyo ni nini?
Kuna tu fake. Kuna tu bedhe fake personalities. Na
Yeah, bas mimi niko like kufake personality. Like huyu msee, huyu jamaa ako interested na nini, so nita fake at least aone hadi mimi niko interested na bas.
nipate, unajua wewe unajua goal yako ni gani? Oh.
Kuna hiyo saa kufake, kuna hiyo part ya kufake. Ile design, huyu msee usikiza Brooklyn, anza kusikiza Brooklyn.
Nakupata, nakupata.
Sisi niko napata hiyo design. Like aone tuko na kitu common.
Nakupata, nakupata. By the way, kuna by the way kuna tu fake life yao kabisa, like this guy is totally different person.
So kuna watu wanaishingi hivyo. Like ana fake.
Huyu msee wa bongo lakini ikipatana naye anajifanya anajua Migos.
Yeah. Bas.
Yeah.
That design.
Hadi wala sasa anakuambiaga usikii Migos ametoa ngoma, uko like Migos the group kwanza na ilisha kitambo.
Ni kama una live life ingine in disguise man, like ni kama wewe si wewe.
Wewe ni clone yani like
Ni kama kikron hivyo.
utu mask. Lakini nafikiri kila msee anavaanga mask to some point. Maybe you have different mask in this life.
Maybe, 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 maybe.
Nobody's real.
Maybe.
Huh? See, maybe. Kila msee anavaanga mask in this life. Kila msee uva. Oya. Oh. Kila msee uvaa mask in this life. This is what I mean. Wewe Yobi wa sasa hivi anakujua. Wewe si Yobi kwa ukipatana na mama yako. Na wewe si Yobi utakupatana naye kwa studio. Na wewe si Yobi utakupatana na mabeshte wako walevi ama mabeshte wako wa type of shit. Like mimi si mimi not mimi vile unaona sasa hivi. Sasa niko kazi.
Yeah.
Nikishamaliza hii kurecord, naingia another future, naingia another guy. Nikipatana na mamangu, anajua huyu ni mtoto wake.
Like uko na personality mingi.
Sasa nakwambia.
I will try to cope with them all.
Sasa hiyo ndio mask. Like hiyo ndio mask. Lakini pia kwa mamangu hata sitaki kusikia ati oh mimi huvuruga wasichana huku. Sitaki kusikia part.
Mbona?
Yo, like I have to pretend to be someone who I'm not to her. Don't disappoint. Of which that is fake shit with it.
Ni fake shit ukweli.
Hii kitu ni fake as fuck. Hata sasa unaweza kurealize hii kitu ni mental. Like mbona mamangu asijue mimi huvuruga watu? Mbona asijue mimi ni mlevi? Mbona asijue mimi huvuta bangi? Mbona asijue mimi ni mkora?
Ajui all that shit.
Na mbona Yobi asijue? Like hapo ukifika church pale different person. Juu tena unataka kuonyesha mimi si mlevi. I'm a good guy, I'm an innocent guy. Bwana asifiwe wadau. So kila masaa uko na mask. Tukifika kwa social media tunavaa mask ingine.
Si kila masaa, si kila masaa uko na mask, lakini kuna ile masaa unai.
Kuna masaa okay, ni kama umezeka tu kwa shelf.
Lakini unafaa tu kuwe real. Kama mimi mamangu mimi jua ulewa. Kwa kwanza anajua bangi nilisare na ni ukweli.
Okay. Uliacha? Ehe.
Anajua mimi na wasichana mimi wakoroga.
So unataka kumaanisha una live your life yani.
Juu hata maybe somehow I'm trying to.
Mimi acha nikwambie, hiyo stuff ni mental.
Juu nimekuwa nikifake.
Unajua hiyo kitu inaweza fuck up your life.
Nimekuwa nikifake na najaribu
Unajaribu kucope up nayo ya kushinda.
bana, juu kufake mi you ni boka bo.
But hii kitu ni serious design.
Like kila desire hadi kula, like unajua kufake bado wacha msee na guilt. Uko unaelewa?
Exactly, na najua, hata mimi ninajua. Nakupata. Hii kitu
Like ulifake kitu alafu ukapatikana ilikuwa kufake. Uko na get? So utaacha huyu msee amenijua. Fuck it.
hata kaja kujua bado kuna vile tu na feeling na feel nimechoka ku pretend walai.
Bas, unaifeel. Bas,
Na feel tu kuna burden fulani ya ku pretend.
So hiyo ndio inakuwa gufala ya kupretend ama kufake. Juu
Hapa tuko wapi? Tumeweza kuingia Ruiru. Guys, tumeweza kuingia Ruiru. We are headed to Ruiru market, soko ya Ruiru. As we are talking this story about faking life. Hiyo picha nakwambia, ku fake life hiyo kitu huchokesha msee design, ama unapata uza ume fake, haujai live maisha yako yote. Kama design si wanakuwaga hiyo stuff ilitoka kabisa, si ndio?
Haiko.
Oh. Kuna wase wanapatanga they are not living their life at all at all. Unapata msee kaa Yobi, basi ni artist.
Yeah.
But sasa kaa uko under your parents control, so you are faking life like hey, we kaka wengine kwa sikianga walai, huyo boys akisema hey, ushajiona kwa kioo unastuka.
Dada.
Sasa kuna boys kwa sikia akisema aje, mimi siwezi taka babangu hata ajue nalewanga. Huyo mzee anaweza niua. Huyo boys nikamuulizanga aje, na venyewe bro unapendanga hizi mambo za mangoma ngoma nini nini, pia uko talented na football. Mbona ukuchoose kufanya one of them? Tukujua kuna sako multi talented. Boys akasema we budango sina akisikia story kayo anasema huyu hata zilipa school fees. Anasema school.
Kurr. Kurr.
Hawezi lipa school fees. So nikajua huyu msee anaishi maisha ya baba yake. Like huyu boys hata hajaanza kuishi. Huyu boys anaishi maisha ya baba yake. Like kosa anafanya ni budake alimwambia. So yeye hafanyi kitu anadai.
Yeah.
Hey, fuck man. Unajipata unaishi tu maisha ya mzazi ama unaishi hiyo
Na hiyo maisha ni mbaya.
maisha yako ndio uishi kuvaa mask bro.
Unajipata ngadi uliingia kwa drugs.
Yeah, hapo ndo depression pia inaingilia.
Juu kila kitu ikaa kufosiwa, ikoko like una hiyo freedom.
Hauna.
Hakuna kitu mbaya kama kukosa freedom.
Hata si hauna that will of making your own decision.
But the freedom ni in a way ni yeah.
Upate freedom of making decision yako. Hata mimi mama wangu acha akwende hata ajue mimi nakuanga nani.
Ni kama vile unapata unaona msichana ameishi kufungiwa, akienda place ka college, tuseme ameishi kufungiwa life yake yote.
Yeah.
Aingie tu college, hiyo mdemu huenda anageuka na kuwa kitu mbaya.
Kwisha. Anakuwa hata anza kuwa hata malaya.
Mbaya, mbaya, mbaya. Like anakuwa yeye ni kuga, like hajai kuwa na hiyo freedom ya.
Right. I can make my own decision, man.
Bas. So later ndo wako like nilifuck up.
Like the fuck?
Unaona? But ilikosiwa na maybe yo hadi
Yeah. Your parents, your hizo ku ujai make decision zako.
mzazi wako akikuona na boys hadi anaweza kupiga. Sasa hizo wewe uko high school man, like Pe mtoi freedom, muonyeshe kuna ubaya, kuna uzuri na ubaya huko fit.
Haino, by the way, wacha unajua hizi, lakini kitu nafurahia na hii topic ni ati saizi the world is changing and people
Like usifungie mtoi sana. Yeah. Are coming back to themselves ama.
no, not coming back to themselves. People are so wana adapt the Western culture.
Yeah.
Like us sasa hizi hii stuff, tuseme ikaisha na millennials wazazi. Juu pia millennials wazazi wao walikuwa sasa the worst. Wazazi wao sasa walikuwa makomando, mtu anaingia kwa nyumba hivi kwanza anawavuruga na wapiga. So millennials kwanza wakaanza kutupatia life fulani ya the better life yenye ilipatiwa na wazazi wao.
Yeah.
So actually millennials unapata saizi sasa kasi hizi Gen Z tuko na hiyo freedom of making our choices.
Yeah.
Juu wazazi wetu hawakuwa hiyo stuff. So unaona tunaona tukidevelop. So hata sisi watoto wetu sasa watakuwa na kuna growth tu fulani inakaa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Watu growth fulani inakaa.
Yeah.
Juu wazazi wetu bro.
Like si uko like
Wazazi wetu walikuwa wanajua wewe kasi plumber, mechanic, electrical engineering,
building.
hata si welding iko sana. Daktari, engineer, kasi hizo.
Yeah. Yeah.
Wewe usomi. Wewe usomi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini sasa hizi, ai, Martino nataka kusomea art. Na mzazi wako anakubali.
Mimi nadai fashion, mimi nadai art.
Ati nadai fashion.
Mimi nadai media, mimi nadai film.
Nadai art, nadai nini? Na wazazi tu wako sawa tu na.
Yeah. Ni kweli.
So tuna grow, tuna grow, tuna grow. We are heading at the age where dictatorship inaisha.
Yeah.
Sasa hizi mimi mtoto wangu namwambia kama ni bangi make sure umenichoma. Sasa kujificha jificha huko uchome, utavuta takataka, kuja nikuchome. Ukitaka kuvuta
Mimi siwezi mchoma. Lakini nitamwambia kuna bangi. Kuna ubaya wa bangi na kuna watu wanaona uzuri wake.
uzuri wake.
So chaguo ni lako man.
Bora lako.
Like unampea uzuri na ubaya kwa kila kitu.
Madem si wabaya.
Sikumuonyesha side moja, like ukinionyesha side moja nitakuwa curious kujua hiyo side nyingine.
Madem tuko karibu kufika Ruiru Market. Actually tumeshafika guys. Utatandu kamera tushafika pale. Nakwambia.
Atinta?
Utaturn kamera. Tushafika pale Ruiru Market. So, the world is changing.
Yeah.
It's becoming super nice, super awesome and also super difficult.
Man.
Saizi kulea mtoto ni ngumu bro. Oh, watu huyo wasikii shit. Watu huyo wasikii shit.
Ni kweli.
Watu huyo, hey, bedhecha kwambia pia parenting sasa inakaa inazidi kukua ngumu.
Parenting sasa imekuwa,
Inazidi kukua ngumu.
but I think we need to be more like tujiconnect na watoi wetu sana, tujuane. Unaona?
Tuko mabeshte.
Tukuwa mabeshte, yeah. Like usihustle sana usahau mtoi wako. Ati ile design ku grind una grind.
Ama usikuwe harsh sana.
Bas.
Ati kutry kumkeep in line.
Yeah. Ukigrind pia kumbuka mtoto anakuhitaji, anahitaji msee wako.
Watu kuwa present father, present mom.
Yeah, present father manze, usikuwe deadbeat man. Usikuwe nini?
Juu mtu yeye akae kijuanga, hey, life iko aje?
Yeah.
Juu wewe ndo bedhe wewe ndo unamnini.
Yeah.
Na ndio maana bedhe ulisikia stuff ya a lot of single parents children wako jela.
Yeah.
Hiyo jua nini? Especially single mothers.
Yeah.
Abusa turn camera as we speak. Sasa tumefika Ruiru. Tumefika Ruiru nini?
Watu wataona na record na vile wachukia.
Ah, si tuko market. Si record kila mahali. Record tuko soko. Record kila mahali. Tuko Ruiru market wadau. Heading to Ruiru ndani, Ruiru. Ah, geuza huko sasa. Tuko Ruiru market wadau. Ruiru soko, Ruiru soko. Hapo ndo nyanya sasa zinauzwa angalau 350. Kwetu ni 360.
Ah! West ni ngapi?
360. Moja 30.
Unapata angalia sasa upa sasa unapigwa bei nyingine hadi unataka.
Hata jeri kwa super, super ni cheap.
Acha.
Super moja ni 15. Hata heri buy super sahi.
Hey. A glossary.
Hadi?
Glossary.
Grocery kwa super.
Hizo maboga.
Saa hizi Maglosari kubwa kubwa.
Hizi kodi za tako ni mada hizi. Sasa huku sijui tunaenda wapi? Huku tunaenda tutokea Carrefour kweli.
Hapo tulitokea wapi?
Hii barabara though, hii ni kwenda straight. Hii sijui au twende hivi, twende tukakae toa. Sasa ngapi? One nafaa kuwa mahali. One nafaa kuwa mahali, acha tuangalie. Ah, tuko na one now. One now.
Pita njia.
Acha tu explore hii sijui hata mimi. Hii hata mimi sijui. Nilikuwa nakushow kuhusu watoto wa single mothers. Hao ndo wengi wako wanasemanga tu, yani sijui kama ni reality ama though. Wanasemanga wengi wako jela. Juu ya hao watu walikosanga father figure. Hawakupatanga ule msa wa kuguruma. Sasa kuna ile design fulani nilisikia Ndurukiba akisema, iko inanimekianga sense, hiyo inanimekianga sense. Unaona mtu hii kijana anafika age fulani hapo around 15, anza tu kuona tu mkoro, ai, huyu ananiambia nini huyu?
Ni kweli.
Unaweza kufeel kaa nikaa aje, niko ume outgrow hiyo authority yake. Mkoro anakuambia hapo, unaweza kusikia kuna vurugu mingi sana kwa wakoro na vijana. Ndio maana wakoro ma youths wakifika hiyo age ya teenager, kwanza especially wa single mother, wanavutanga, wanaingia wavuta mabangi nini nini, juu hawasikize wazazi. Juu kama angekuwa na hiyo father figure kumwambia yo, jaribu hiyo shit kwangu nitakupiga, angeifanya hiyo father figure kuweka vitu together, yani to put things together, kuweka rules, au kupata hiyo stuff. Kwa kweli tusidanganyane, Yobi. Mokoro wako siwezi kufanyia shit.
Ni kweli.
Physically haiwezi kufanyia shit. Hata ikupiga kwa like yo, hata waste time. Lakini mzae. Lakini mzae bro. Mzae anaweza kuinua.
Unaangushwa hapo uko like we.
Mzae anaweza kuinua mpaka uko like mzee utaniua bwana. Si sawa mimi ni mtoto wako, unaona?
Ni kweli.
Type shit, type shit, type shit. So ndio maana nasemanga, so father figure is very important. Huku ndio tunapita watu wamelala.
Yeah. Hadi kuwa mzae kuwa hapo manze.
Kuwa hapo.
Guide hawa watoi kwanza kijana boys. Hiyo mdirect sana.
Kuwa hapo, kuwa hapo, kuwa hapo.
Mwambie hey, this and this. Kani kamdemu. Sema kuna kasichana.
Kuna wapi tunaenda?
Ati?
Kuna wapi tunaenda?
Ona. Ka rudi.
Huku. I don't.
Kianza kuona sewage hujajua hatuji
Sasa wataweza kulala mchana. Bado nakaa kuna barabara huko. Sasa sijui tunaenda wapi huko. Ah, wacha tu turudi.
rudi hivyo.
Ah, nilikuwa nangoja boza tupite.
Bana. Mimi naona ai hapa kunaendaje man? Kwanza nimeanza kuona hivi vile watu wanalala huku ai.
Mbona wareda ametokea mbona
Pika.
sasa kuna watu wamelala mchana, hebu geuza kamera huko kidogo. Au usiweke hivi tusitokee miss tena.
By the je side.
Sasa nika side. Ndio record wide angle huku kote. Imagine church. Hii kanisa hii. Sasa ikianza kuona watu wanakaa kaa hivi.
Najua mnaingia
Unajua kitu
ma interior.
Ikianza kuona mabati ni mingi. Ah, sorry.
Unasikia
Ah, tari. Wah.
nyinyi, unasikia nyinyi akina nani mmeingia zone yetu?
Sasa kuna record nani?
Tuna record.
Oh ya, mdagla mdagla, shagla zangu zangu hizi. Kuna simu hapo. Ai. Ai, utumie ai.
Relax, tuko like guys.
Anakwambia acha nikupostia hii bro.
Tumeenda Ruiru tukatoka.
Acha nikupostia hii.
Nasikia mtu tuskando.
But then nimesema rada, huyo mse alikuwa na red hapo, ametokea mbele yetu. Nikaona huyo ako mbele huyu ako na nguvu. Acha tungoje huyu apite. Akikuja hapa kwetu. Ah, huyu hawezi nifanya shit. Huyu hapa hivi kuna venye tu angenifanya shit. Sasa maybe tu atoe tu ukapi. Kitoa ukapi wa?
Man.
Ni kutoka Siaka, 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 Siaka.
Siaka, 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 siaka.
Ni kutoka Siaka.
Track not supported in spin shot mode.
Tumana huko hivyo huko niko baada tu turudi tutembea barabara tunajua.
Jaribu choche itakuwa tricky.
Na kwa hilo tuenda aje sasa?
Hapa tu record. Sisi ingia kwa Kairo na yeye. Hapana.
Akili kuna maboys wangu huko. Nenda kwanza nifanye kwanza survey.
Haiwezi ndio naona.
I will keep a day kwanza niende kafanya survey. Ile barabara za kupita.
Bas. Sikuingia bila nini?
Ah, huko usipoingia na bila blueprints.
Bila blueprints utatii.
Blueprints lazima kuwa nazo za kupiga mtaa. Others wanaweza kufanya mbaya. Na vijana wako idle, hakuna kazi.
Si eti. Man.
Na vijana wako idle. Dari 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 dari. Ah ah.
Tegela.
Ah, ndio soko, soko, soko ndio soko. Ruiru soko, Ruiru soko tushafika.
Ruiru Market.
Kuna ametuangalia kwani dada kwako na Chevrolet.
Nani?
Chevrolet.
Ingawa vijana wadogo rada zao.
Hapo vijana watoka kwa idle. Mimi nakwambia watu kituna tukirekodi na watu kwa idle. Si mbona? Ona hii tuko kazi yani.
Sijali.
Ruiru. Ah, tushafika Ruiru wadau. Mimi nakwambia mimi na wewe hatuta inaona.
Nani?
Mimi na wewe. Kunaona tutai. Sasa hivi tumetembea, je, tumetembea steps ngapi leo? Leo tumetembea ma steps buda.
Unanaona uende wapi?
Ah?
Unanaona uende wapi?
Unaona unajua unaweza haya sasa hata nisiongelea watu wanaona. Hao watu nimekuwa nikiwaongelea sana of late.
Unawaingia sana.
Nimewaingia sana, nimewaingia deep. I guess by now mtu akiwatch hizo video zote anafaa kujua anafaa kukonda. You should be working on yourself.
Manze.
Sasa tumetembea 6 kilometers from OJ to Ruiru. Ruiru NDANI, Ruiru NDANI. Sio ito Ruiru NDANI, better guess sina. Kuna town nyingine ya Ruiru ama ndio hii tu?
Tuko Ruiru. Ruiru NDANI iko? Ruiru NDANI. Iko huko mbele.
Tushafika hapa, tuko Ruiru soko, Ruiru NDANI ndio hii yote, kutoka kwa Ruiru soko hadi huko ndani. Ruiru NDANI ni hapo Kafo. Hapo ndo center yani, hapo ndo ka stage ka Ruiru.
Moravian Mall.
Niko ready kona million dollars. Amedi kando yangu naona gari ko wax. Already naona namba iko na many commas.
Mwenyezi naomba legacy haiwezi collapse.
Mwenyezi naomba legacy haiwezi collapse.
Siwezi wa trust. Na, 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 na.
Yaani inanikumbushanga siwezi relax. Ushasikia marumo, sasa sikieni mafax. The more unajituma more digits. Saya bili huwezi nikuta na fidget. Unalipia kila minute. Hizo vitu una rap unajua shindan did it. Real life hapa kuna rehearsal. Na tifanyi twice on. Act ka director just I guess nilikuwa class 7.
Ulianza kusikiza Nyash lini?
Class 7, class 7 akimba. Wamfala mganeme kama mngari walisijua Ferrari. Ana degree ama journalist. Nasikia wakiuliza ule boy wetu alienda wapi, amepotea kazile mbegu tu alipanda na kanyari.
Nenda wapi?
Ya. Na nasikia inasemekana ati rap zangu kana mkazo na ile utamu ya reggae mama maordinary unanikubali na hata ati hajawezi kana.
Nini?
Kuna walopenda sauti yangu na iko walosenge mama mama, kijana wako amepotea, ni masikitio anatoboa huku ndugu zake wakiendelea.
Na, na.
Mwenyezi pekee anaweza mwokoa kimaisha amelegea, ingawa tuone akitoboa, but watu wazidi kumwombea. Amina.
Hey.
Ah, unapata?
Mse huku ana buzz. Mse utalk shit. Talk real shit, man.
Ah, ni mngori, ni mngori.
Hebu rudia hii part.
Part gani?
Ya sijui ni ametoboa.
Oh.
Sijui mandugu wake wakiendelea.
Ah, okay, sasa mimi nianze ngoma yote. Sasa siwezi sijui hiyo part wapi.
Ah.
Sasa mimi nianze ngoma yote. Ati oh, mama mama, kijana wako amepotea, ni masikitio anatoboa huku ndugu zake wakiendelea. Mwenyezi pekee anaweza mwokoa kimaisha amelegea, ingawa tuone akitoboa, watu wazidi kumwombea.
Namwombea.
Amina.
Hey.
Twende hivi.
Noma, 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 tricky.
Ati umewezeshwa vibaya ndo jiwezi. Unasikiza jamaa mbaya but very true. Nawashika bila kuwavalia navy blue. Malaika ananishomeka mapenzi juu. Ruma za maskandal. Na tu kwa mahali kuna baby mama.
Like,
Kwa mitandao kila tu. Hey, anasemanga nini? Nimesahau bwana. Hiyo ambulance inanichanganya.
oh, iko like hey. Nyashwa Gam Deadly, marapo na movie.
Marapo naona movie. Ai.
Lakini uji gas design nyingine deadly.
Ah, ni mungori, ni mungori. Kabla to die. Ka kuna kitu nataka suseme, watu wakiomoka, hey, watu wakishika mkwanja ucheche. So nikiomoka itabidi uelewe, maybe that's why. Kungoja kama mimi utangoja milele.
Mtu nasikia siku hizi ni Okto sana.
Nani mpicha nani anajigasingi? Eh, mzee ni mngori lakini.
Nani?
Nyashinski.
Nyashinski ni mnoma.
Anakuwa karapa mngori.
Nasema mtu siku hizi nimeanza kusikiza sikiza sana ni Okto.
Octopizzo.
Ananiingia.
Mimi siku hizi Octopizzo simsikizangi. Nilikuwa namsikizanga za time za Oriel.
Hadi sikuwa namsikizanga.
Oriel. Oriel. Na bring back like TBT, unakumbuka TBT? DJ, pull up, hey.
Lakini akona tu ushaisikia beats za nani?
Ala da.
Za Okto.
Eh.
Uko na beats zingine tamu.
Anakuwa na producer mngori.
Producer yake ni mnoma.
Mngori.
Tena anaziweka ni kazi kwa culture, unaona? Ni kana dealing na culture.
Bas, eh.
Like anaweza ongelea ni kaka historica.
Aja aja aja. Bas.
Eish.
Okto ni mngori.
Okto ni mnoma, Okto ni mnoma.
Okto ni mnoma.
Khaligraph na Okto.
Eh, sasa hivi mimi nishatoka level ya kupimanisha hawa wase. Wote ni wabaya.
Watu ni wabaya. Kila mtu ni mbaya kivyake.
Eh, wote ni wabaya. Eh, Khaligraph msee, siwezi sema saizi ati Khaligraph ni mbaya. Wa ule msee ni mzii. Eh. Like ile growth hao wase wako nayo.
Iko level ingine.
It's fire, man.
These people are doing shit, man.
Kwanza ukisikiza buzz ya Hallelujah hii.
Ya ile doba fulani.
Eh, eh.
Hadi nilisikia hiyo doba niko like, hey.
Hey. Hey.
Sasa ni mnoma.
Mimi nakwambia watu ni wabaya. Sasa anachukua ile The Book of Jos, hiyo ni EP ama ni album?
Yeah.
EP.
Album.
Si album, iko na ngoma sita.
Sita kweli. Lakini naona ni album.
Sika ni EP ama ni album? Okay, sijui.
Sijui hadi mimi siko sure.
Zi, ni guess ni ngoma sita, juu zote niko nazo.
Lakini sikuna zenye ameficha watu.
Eh, kwani kuficha mtu inamaanisha ni album?
Amefanya features na watu. Zi lakini
EP inamaanisha ni a collection of songs less than 15 minutes. Album sasa ni yuko past 15 minutes huko inakuwa whole album. Unajua fanya research ujue mbona kuna EP ama ujue difference ya EP na album.
ipi?
It's a collection of mangoma, lakini sijui hata siko sure hata mimi. Wa, ando chukua hiyo The Book of John. Sasa itakuua. Hiyo kwanza nakupatia pote anniversary sasa kama saizi na flag uona eh.
Niliona watu wadogo na virusi mbaya.
Walai. Sasa hiyo ndio hata hiyo sijasikia, lakini hiyo inakaa kwa ngori.
Ati?
Sasa hiyo ndio ngori. Virusi fuck, saizi Kenya rap.
Ati nini hiyo?
Saizi Kenya rap with East Africa hawezi tupata shit.
Hakuna
East Africa hawezi tupata shit. Rap, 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 rap. Hata in fact Africa.
rap Kenya tuko juu. Kenya tuko juu.
Africa, lakini Nigeria.
Afrika sijui sana.
Ah, lakini hapana, mimi naweza sema tuko namba 2. Naweza sema tuko namba 2. Ndio pale kwa ilu.
Kaka Jos.
Shafika Ruiru, guys.
Yo.
Sasa simu yako tunaisikia.
Yo Buda. Ah, Radaman. Oh, ndo nilikuwa nakushtua niko West.
Ah!
Safi.
Hizi simu zilitaka uongo mengi. Niko West wapi tuko Ruiru.
Ni vile nilimpigia kitambo nikiwa West hakuchukua.
Ah! Twende pale kwa Alaf Ruiru. Twende pale. Kata hiyo IRL. Hapana, twende kakati huko juu. Nataka unipige picha thumbnail hapa hivi usisahau. Sasa imagine
Ati?
county government ya sasa hii ndio bridge ya drainage. Ya hebu record hapo. Hiyo ndo that's how our government has fucked up us. Hata hiyo ndo drainage. Mafuriko kila mahali huku daily.
Tuone. Hizi bench na feel kazi na sana. Hizi hiyo kamera ya record kwa hizi bench na feel kazi na kwa kibao kibao, yani kila mahali. Ukitoka tu unakaa.
Manze.
Hapo ndo county government ilifanya kitu ya maana angalau.
Aya.
Ata off day mu kwa fresh fresh. This is a good place to chill. Ruiru. Hey. Acha nikupatie verse. Sasa najua kitokea kaya nataka nakuguzisha guzisha kitu. Sasa hizi sasa maybe nivae earphones juu sasa wasanii wa Kenya wanatufula, hey! Wanatuflag mbaya bwana. Watatuflag. Ma copyright, ma copyright, ma copyright.
Manze.
Hata ngoma Stevo Simple Boy. Copyright. Sasa Simple Boy, best Simple Boy sijui ali ni kama amekuwa content creator instead, ikawa itoka kwa music sijui elewi. Kama ni mimi simfuatilia kuna ngoma latest. Hebu niambie. Obele obele obele. Nimekuwa nikisikiza hii album ya J. Cole Buda. Ni fire, ni fire.
Kitu ni deadly.
Ni fire, ni fire. It's fire man, it's fire man. Shin Da Vinci. Sasa hii itakubamba.
Nini hiyo?
Ito dopamine, unajua dopamine?
Dopamine, dopamine, dopamine. Dopamine naielewa.
Dopamine, dopamine.
TV ni free huku.
Ati tuna get time kuji entertain au kuficha kape.
Aka kaviu kako fit. Ingekuwa ni kanini? Sangori ni maadvert tu, ka cinema.
Ingekuwa cinema. Peace of mind okay. Unafaa kutokea ball pale.
Kanoma sana. Yaani tulizunguka hii mall yote bila kujua.
Hatukuona hii TV imagine.
Eish.
Ai, guys, mtupatie umesu record huku. Sasa wewe unakaaje?
Umesahau?
Geuza kamera, hebu acha kuzoom.
Hebu la.
Tuna get time kuji entertain au kuficha kape, sema walai na unadanganya.
Au kuficha kapain.
Life najitafutie peace of mind ndo kitu wa one.
Life itaku ndo kitu hawa.
Try kutuliza brain. Nalipo na fame najua wanasikia kuja. Utaona disguise.
Kujimara. Kujimara.
Watate kusema walikumbe. So I get you make precious of mind, waga na fame, unaharibu vibes, unatuponje, una
No, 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 no. Ah, wapenzi kule. I love Loilo.
Jesus anakuwa mkuja, anakuwa mdeadly. There is a mind of late. Zote ni holiday. Mula ni law. Nacheka na confidence. Nakimbiza dopamine. Najua kuna consequence. But mula ni law. There is a mind of late. Zote ni holiday.
Wow.
Mula.
Deadly, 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 deadly.
Ai, nasikia oi, but mula ni law. Naona mafe zingine, familia zingine na guess. Oh, huyu jamaa ni mbaya. Sasa kuna na feel kai ni therapy ya mind. Unajua hiyo ngoma? Nataka kupea earphones usikize. Ati hakunanga kubishana na unashika earphones. Taambiwa vile tu unataka kusikia?
Ah, sisikizi.
Ai.
Sasa ipare.
Ati nafanya nikaa nimetumwa shinda na nyumba. Huwezi kaa kula. Juu na freeze on you at risk.
Sisi kaprul.
Ati lazima nizidi ku succeed. Ati okay, live and direct. Na inategemeana na side check. Ati alilas ina sound flex. Ati Manchester City na come next. Ah, nimekuspoiler zile vitu mimi kupea. Indo therapy ulikuwa una need. Indo therapy ulikuwa una need by the way.
Hii ni therapy.
Unajua suffer kila time upotea. Indo therapy ulikuwa una don't iko. Ai, haijafika wana funge shughuli. Tumalizia pale Ruiru. Tunaenda tuende pale kwa NDANI. Sasa wale wapoa nao, wapoa record kwanza. Wale wapoa sio wanataka aje. Kuna watu wengine wanashangaza sana hii dunia.
Mbona?
Tupeleke mapenzi pale pengine kubafu. Hii ni base ya wanaume kuchill. Hii picnic.
Iliandikwa wapi wanaume?
Sasa bwana.
Iliandikwa wapi wanaume?
Hadi.
The Nord Mall.
Huku hivi hii ni place ya. Abo angalia wanaume ndio wengi.
Ka 4.
Yaani hii kitu bidhaa yafaa kuwa ni scary bidhaa. Hii kitu ni scary. Ukiona wanaume wamelala sana hivi unajua economy ijengwi. Unajua wanaume ndio wanajenga nchi. Wanaume kilala.
Ikawa siku ingine imekuwa nini? Nimekuwa tao hapo nini? RNG.
Hiyo kamera inaangalia jua, eh.
Sasa jamaa fulani amekunywa uji, mama hiyo pesa uji.
Eh.
Sasa amekunywa hata si jamaa mzai. Kamzee wewe. Amekunywa uji amezima. Alikuja kuamshwa hapo na waseuku hapo. Anaambiwa
Wa. Acha tu poa sana. Acha tusikule saa hii.
poa poa. Sio leo.
Acha tusikule saa hii. Jukwaa tunaona pia tumewekewa hizi. Eh.
Poa.
Kismat lakini. Je, tunataka kurekodi, tunataka kula matunda tena huko. Sasa iko na carrier bag. Ati kwa sababu bweza wa uji?
Sasa amekuja kutolewa na wase wenye uza uji hapo.
Eh.
Anaambiwa wanaume wenzako wakijenga au unakuja kulala hapa. Like alitolewa na madhara wengine. Fuck. Na ni kwanza ni mdema anamwambia, mdem mdogo.
Oh.
Athuri a rika rĩaku magĩaka maburoti.
Oh.
We no gwĩkomithia ngandũ haha ngakia. Niliona kila mtu ameachana na uji amemwangalia hivi.
Nataka kwenda kukaa pale hivyo. Hebu nipige picha thumbnail.
Sasa vile hii base iko fiti unaenda huko kudu.
Wadau. Bezi gani? Nataka kupiga picha thumbnail.
Yeah? Oh.
Eh.
Umeelewa.
Wadau, sasa usichocho tukate hivi dada na Kismat leo. Wadau mbarikiwe. Subscribe. Cameraman wangu Mayaobi hapo. Kama kawaida.
Waishak 7 man.
Waishak 7. Bustelo mwenyewe. Jamaa kuna jina mengi.
Bustelo.
Kaa Ghasia.
Nimesahau.
Sio bwe. Soda kidogo mweza kuflex. So wadau mazee mbarikiwe, subscribe, comment. Mnataka tukuje wapi man? Hata Mombasa tunafika. Eh, lakini Mombasa tunaweza enda foot. Kari kwa muda ilienda.
Miguu.
Eh.
Toka wapi?
Nairobi.
Huku wa Fiat.
Eh? Tunaenda na power bank. Tunaenda tukicharging tu, tukicharging tu. Tukicharge, tukicharge. Eh, karibu siku iharibike dau juu ya hiyo.
Pia taenda tukua pake man. Jua
Tutapiga kwa area na gari.
ndio hiyo.
Area tuna, oh, nasema area. Area ni area. Si area ni area. Area tuko tunaipiga na gari.
Unajua kukikuwa usiku unaingia hoteli. Na tuna nini?
But tunafaa kwenda coast though.
First tunafika.
Tunataka kupiga tu huko Mtwapa huko Malindi, tukapiga huko IRL huko hivyo. Tupiga huko kaa 2 weeks hivi. Tuonyeshe coast mzima. Ama okay, a quarter, okay, what we can cover. So tukimaliza Nairobi guys, okay, tuambie tunataka kuja Nairobi, kuja Nairobi wapi? Mtupe plan man.
Man.
Hiyo huko Madandora, Kayole. Mtuambie. Cameraman wangu Manayobi.
Watu wa Westlands,
Mafans mko poa.
Kileleshwa, Lavi.
Kwa hiyo tunaenda pia huko. Mafans mko poa.
Kilimani man. Tunakamu, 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 tunakamu.
Nasema tuko poa na kwa hivi kama sawa, unasema tuko poa. Mafans tuko poa.
Tuko poa.
Mko fresh.
Tuko freshi.
Mko tayari.
Tuko wapi?
Tunataka kuifunga sasa man.
Man.
It's a wrap. It's a RUIRU NDANI. Yeah man.
Ya leo tunaikatizia hapo.
Ya leo bara barabara.
Naambia tuko Kafo.
Kilichokuwa na mwanzo hakikosi mwisho. Na kipindi chetu IRL Future versus featuring Manayobi,
Dakika ni mwisho mwisho.
na dakika ni za mwisho mwisho. Mpenzi mtekelezaji, kipii mwiretu mutumia mudhuri, ningetaka kuambia asante sana na mbarikiwe. Adios.